Moja kati ya habari ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni ya huyu jamaa ambaye unamuona hapo. Ni moja kati ya wafanyabiashara maarufu sana kule Kigoma ambaye amejivulia umaarufu mkubwa sana kuhusiana na biashara zake ambazo ameendelea kuzifanya za kuuza samaki. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Zitto Kabwe, yeye ameandika hivi, na nukuu hapa kile ambacho amekiandika, sema hii ni mara ya tatu bwana Lilenga kukamatwa, mara mbili ameachiwa. Wanaomteka wamegeuza kitega uchumi, usumbufu mkubwa kwa familia na taharuki kubwa katika jamii. TANPOL wanapaswa kukomesha hali hii ambayo imekuwa sumu na sugu sana, hasa hapa Kigoma. Familia nyingi zina madonda makubwa ya kupoteza ndugu zao kwa aina hii ya watu kutekwa. Kisingizio kikubwa ni ugaidi, na hii inatumika vibaya sana dhidi ya usalama wa watu wengi hapa Kigoma. Haya ni maoni ya Zitto Kabwe mara baada ya kuona hizi taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kuonekana huyu mfanyabiashara akiwa ameweza kukamatwa ama kutekwa. Sasa haijulikani ni wakina nani ambao wameweza kumteka huyu. Sasa ni kinukuu hapa cha watu ambao wametoa maoni yao, wasema ndio muone hizo sheria mnazotunga mkiwa bungeni za kikoloni, na mabaya zaidi mnaogopa kusema Uislamu huku Waislamu wakiteseka. Mwingine anasema wakati alipokamatwa kisa kutoa taarifa ya watu wanaopotea kwa kutekwa, we na chama chako mlikaa kimya na hamkuunguruma wala kuunga mkono. Leo kwa kuwa imegusa Kigoma nyumbani umeongea mambo kama haya, muwe mnaweka itikadi pembeni kwa ajili ya nchi. Mwingine anasema swala la kuwageuza Watanzania kuwa kitega uchumi kwa kisingizio cha ugaidi kinawatesa Watanzania wengi. Uchungu ni pale wanapomkamata mtu kwa kesi ya kubumbwa ya ugaidi na kumkulia pesa kisha kumwachia, kisha baada ya muda kuwakamata tena kuwachukulia pesa na kuwaachia. Mwingine akasema kwamba polisi wanaweza kumtafuta kwa sababu tu ana pesa ili na wao waweze kufaidika. Kinyume na hapo, kesi za watu kupotea huwa hazina dili kwao. Huko wanasema ugaidi, mahala pengine watakwambia ugomvi wa kibiashara, kaenda kwa michepuko, mambo ya kifamilia na kadhalika. Mwingine anasema serikali ya mama inafanya vizuri, hatuhitaji katiba maana tuna uhuru wa kutosha na haki zetu na usalama unalindwa, tuletewe tume huru tu, hapa itakuwa ni fresh. Mwingine anasema ukishasema utatokea Kigoma inaonekana si Mtanzania. Mwaka jana nilienda kufuatilia passport uhamiaji, niliwaambia mzazi wangu mmoja anatokea Kigoma, process ikasimamishwa mpaka nihojiwe uraia wangu. Always disappointed kwa kweli, Kigoma kwenyewe sijawahi enda tena. Mwingine anasema hii Chadema hawawezi kupiga kelele kwa sababu sio Ben Saanane. Hii nchi kama haukusema chochote basi hii kesi imekwisha. Mwingine anasema tatizo unakuwa hao hao mapolisi ndio wanamshikilia Boni, kaleta marejesho mara kadhaa hawa watu kukamatwa. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hii video ambayo ama hii picha ambayo imekuwa ikisambaa kupitia mitandao ya kijamii wakisema huyu mtu ameweza kupotea, lakini haijalishi ni mtu gani ama ni nani ambaye ameweza kumteka. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.